We can fix it.
Arabai Mpamba Voroni. Leo bana tuko maeneo fulani ya Rabai upande huu wa Chinyakani kwa Mgumu wa Pata, ambapo tumekuja huku kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na swala la mwaka wa Chirabai. Wenyewe Warabai ndio wanasema hivyo, ni mwaka wa Kirabai. Tunajua kuna miaka mingi ambayo jamii nyingi huwa zinaadhimisha, lakini nadhani hata wewe unayetutazama utakuwa wewe ni kati ya wale watu ambao hawakuwa na ufahamu kuhusiana na mwaka wa Kirabai. Mwaka wa Kirabai ni nini, unahusu nini na ulitokana na nini? Leo tumeamua tupige hatua zetu mpaka huku tupatane na mmoja wa wazee ambao wanahusika na jamii ya Warabai ili waweze kutuelimisha tuweze kuyajua mengi kuhusiana na mwaka wa Kirabai. Voroni,
Voroni kamnotu.
Kauna utu. Uko salama mzee?
Haya, sinotu ismahimwi.
Mimi pia ni mzima nashukuru. Kwa majina pengine kwa faida ya wanaotutizama unaitwa nani?
Mimi na kwa majina naitwa Chikuro wa Nzaka. Ni mzaliwa wa Chinyakani Rabai.
Ndio.
Mimi nidzivyalwa baba kula mwanzo hata vivi. Kapindi were vavona ng'aza matso were kunano tsawe ere chikala dza vivi ni mwaka wa Chirabai hunenda kuusherehekea ni kukala unakala mwezi handahu wa kumira kahi. Mwezi handahu iyo ni kukala baada kala huzi mala kuria ware humala halafu nkala vananzuga vava Chinyakani ambao posi na vinwa henda hende hukasherehekee mwaka wehu wa Chirabai. Huchenda vavo kuna nzuga za kula mwawesa, kula ruruma, kula vava Rabai zosi zinachanganyika na watu wa mwenga, halafu zinakala zinaendelea bila shida yoyosi.
Okay.
Watu wanafurahia azeria magari gao, azeria wari wao wa muvunga asinza kukwao, unaona. Lakini uo mwaka wenye kwa kugombojeri wanza kaya, maana atumia ni kwenda kenda rima makaya, anaanza kwenda rima kaya bomu, aze kaya fimboni, aze kaya mudzi muvya, halafu aze kaya ra mudzi mwiru ndora mwisho kurima. Chimarigisa vivyo, halafu andakala adzila vya zira sadaka zao enye ni kwamba chidzomba kwamba ahenda matambiko gao.
Ndio.
Sasa go matambiko chikala zimarigiza kugatengeza kuko kaya ndo sambi nasi hunaruhusiwa kuza usa mwaka.
Okay.
Na huchusa mwaka viraho kuna vitu ambavyo vinahendeka. Kwanza huchilala chochira muko omwaka uo chipiga kitu cha kama saa 8. Wana mtumia ama mchetu nombola na ivu yuna mwagira urunzi. Urunzi ni ivu rina mwagirwa kwenye zo nyumba kufahamisha kala rero kuna mwaka. Na siku hiyo ya mwaka za chiramukoche kabla ya mwaka aneka noni anatengeza noni chakuria cha ivu, anavuga ivu aneka kwenye matano ili vira vitumbakazi vichidza waratu vikale vindaria na peo mbaya yenende. Gago ni mambo ambayo gore ganahendeka Chirabai. Lakini vivi sasa undalola hohwanji kagatekeleza wala tatumianji kagatekeleza kwa sababu yatu washoma kuna madini siku zigabananga tavivi atukatua mambo ga Chirabai. Lakini huna voya asena azidi yani huzidi kuelimishana ili utamaduni wa Chirabai usangamike.
Sasa kuna yule mtu mwenye ambaye amekusikiliza pale mwanzo lakini hakukupata vizuri. Tunaangalia nini mpaka tuseme tumefika mwaka wa Kirabai?
Si huwa mara nyingi tunaangalia mwezi, si tuhesabu mwezi. Mwezi huu ambao unang'ara, si mwezi ule wa kalenda. Kwa mfano tarehe 28 ni mwezi wa kizungu. Lakini sisi wetu wenyewe tunasema ni mwezi handahu wa kumira kahi. Mwaka wa Kirabai una sherehe, yani huwa umeanza siku ya Ijumaa.
Ndio.
Kukicha Jumamosi ni kama public holiday, yani ni mwaka ambao sasa unasherekewa na kila mmoja, hata serikali inajua kwamba huo ni mwaka. Lakini Ijumaa huwa ndio siku ya Ijumaa tarehe 27 ndio huwa mwaka wenyewe wa Kirabai huwa saa hiyo unasherekewa.
Pengine kwa Kiswahili mwezi handahu wa kumirakahe itakuwa ni?
Tarehe 6 wa katikati ya mwezi.
Okay. Sasa tukija kwa kalenda tuseme Warabai wana kalenda yao.
Ndiyo Warabai wana kalenda yao ambayo wanafata, na mara nyingi huwa wanakumira kwanza, kumira kahi na kumira kwisa.
Okay.
Na hii kalenda huwa ina miezi mingapi pengine?
Kalenda hii ina miezi 12 kama hii ya kizungu, isipokuwa tu inakosana kwa sababu yule mwezi mpaka uandamwe ndio tuweze kuendelea. Yani kwa mfano tunatoka tarehe 1 mpaka tarehe 30, ukiandamwa haya tumemaliza mwezi.
Okay.
Na mara nyingine unaandamwa na tarehe 29 kwa sababu yategemea vile tukiuona. Mwezi si huwa tuangalia ule mwezi unaong'ara mpaka tuone, ndio maana utajificha mpaka ukianza kutoka pande hii, ndio sisi nasi tunasema tunaanza mwezi.
Okay.
Mwisho wa mwezi tumemaliza, sasa tuanza mwezi.
Aha. Kuna hii tamaduni ya kuwa kila ikifika mwaka mpya tukiwa tunasherehekea huu mwaka wa kizungu, huwa jamii zetu nyingi huwa zinasherekea, kuna baadhi ya vitu vinafanywa. Sasa tukija kwenye huu mwaka wa Kirabai, sherehe zake huwa zinafanywa vipi?
Hasa hii sherehe ya Kirabai, sherehe zake huwa zinakuwa wakati huo, kabla ya hiyo sherehe haijakuwa, huwa tunaanza kulima mwaka, halafu tulime vuli, tukiwa tuna mavuno. Ndio sasa hiyo siku ikifika twasherehekea tukiwa tumejua kwamba nyumbani tuna mavuno ya kutosha na watu wanaona raha, ndio unaona wanaenda kucheza manyimbo ya kila aina.
Okay.
Ndio sasa utakuta kila mmoja anafurahia, katika Warabai wote wanafurahia kwamba sisi tumepata mavuno, kwa hivyo sisi tunafurahia tukiwa wazima, tukiwa hatuna shida yoyote.
Okay.
Yeah.
Tumeona sasa hivi kumekuwa na mabadiliko ya tabia nchi, yani mvua hainyeshi kama ilivyokuwa ikinyesha zamani, na umesema mwaka unategemea mavuno. Ikitokea kwa mfano kwa mwaka Warabai wamekosa mavuno, watasherehekea mwaka wao?
Bado tutasherehekea kwa sababu hiyo ni itikadi yetu, na kama itikadi imetokea lazima tuendelea kusherehekea. Yani kuwe kuna mvua, kuwe hakuna mvua, tumepata hatukupata, lazima tusherehekee.
Okay. Asante sana mzee wangu. Upande huu tunazidi kujielimisha mambo mengi sana. Jamii ya Warabai ni moja ya jamii ambayo inaunga zile jamii 9 za Mijikenda na inapatikana sana kaunti ya Kilifi. Kuna watu sasa hivi wameacha mila na tamaduni kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya dini. Baadhi ya mila na tamaduni za Kirabai ambazo unaona zimeachwa kabisa hazifuatiliwi ni kama gani na gani?
Kuna tamaduni ambazo zimewachwa kwa sababu hata wale wazee wa kaya sahihi wamepungua, kwa sababu sisi wale wazee wa kaya huwa tunaenda kwa mbari, tuna mbari tofauti tofauti, na kila mbari huwa inakuwa na watu watatu. Huna muvyere, huna muviri na huna muhahu. Yani lazima kwa kila mbari ipatikane, lakini siku hizi kupatikana ni vifu kwa sababu atu anji ainjira madini gakokoka na anjine ainjira Uislamu kana haja na yo mila namba mila irahu yachirwa ni wakati, lakini taye mzungu wokuza kisha wabokerwa niao atumia kaya, maana zizi dini kazingakudza ni Dr. Krapf kala yukudza wafikira kaya achidzaonana na atumia na achivokerwa na atumia achikaribishwa na atumia mpaka dakika hii ao azungu bado achere kumbukira hata saa zingine kula kuko akaza kwenye roka ni sambaro rajengwa ni Dr. Krapf. Lakini sisi yenyewe hunapuuza, hunaamba kukala gago gachirwa ni wakati, lakini hakuna rorosa ambaro rachirwa ni wakati isipokala sisi yenyewe roho zehu zizibadilika.
Tukiwa tunaenda mzee wangu, kuna ule msemo wa Kirabai, msemo mmoja nataka umalizie na huo alafu tutoke. Msemo mmoja wa Kirabai.
Msemo wa Kirabai hunamba gakare kagarichwa hunavoya. Zizi misemo ambayo hunegomba mara nyingi kukala ina maana, lakini aho anedharau kwa sababu ya masomo.
Okay.
Karibuni.
Gakare Gakare Kagarichwa.
Kagarichwa.
Hii ni FIXTV, we can fix it.
FIXTV, we can fix it.